Miaka 25 ya mitindo na ubunifu, amekuwa akifanya kazi na wasichana wadogo ambao wanapambania ndoto zao. Naye ni Khadija Mwanamboka. Leo tutaangazia ni kwa namna gani ameamua kurudi katika jamii yake na kuwatazama wasichana ambao wanatamani kuingia katika tasnia hiyo. Mimi ni Hadija Halifa. Je, nafaa kuwa mwanamitindo? Hebu niangalie. Nimekaribishwa katika mazoezi. Nataka kufahamu hawa wasichana wanafahamu nini kuhusu mitindo?
Khadija, napenda kupendeza, napenda kuvaa vizuri, napenda kujadiliwa vizuri kuhusu mavazi.
Sasa siku hiyo wewe umejiandaaje kushiriki katika onyesho la mavazi?
Kwanza nataka nipendeze, nataka nipendeze kila mtu anione. Cha pili, nataka niwatoe mawazo mabaya wazazi wote ambao wanahisi vibaya kuhusu mitindo.
Natamani niwaoneshe watu ninavyotembea, natamani niwaoneshe watu nilivyopendeza na wafurahi. Na nataka nionyeshe talent yangu. Nataka kila mzazi ambaye anatoka pale awe na mawazo mengine kuhusu mitindo. Yeah.
Haili, ama kwa hakika tunataka kuona umebadilisha dunia.
Hakika Hadija, sitakuangusha.
Hongera sana, nimefurahishwa na kazi nzuri uliyofanya kwa sababu ni ngumu sana kumwandaa mtoto mpaka kufikia hatua aliyofikia. Kwa nini uliamua kutoa nafasi kwa watoto, hasa watoto wa kike?
Ninasherekea miaka 25 toka nimeanza kazi zangu, na nafikiria mimi kwa sababu pia nilikuwa mtoto wa kike mdogo na miaka 18 nikaanza tasnia hii ya ubunifu mitindo na nikaanza kufanya maonyesho mimi mwenyewe. Kwa hiyo mwaka huu nikasema katika kusherekea miaka 25 kaona nianze na onyesho la watoto ambayo iwe ndo kama part of my celebration naanza. Wengi wanakuwa wa kike kwa sababu pia watoto wa kike wanapenda haya mambo.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia katika kumfundisha mtoto, kwa sababu watoto wengi walioko hapa wako chini ya umri wa miaka 10 na kumfundisha mtoto ni mpaka awe na muda kuwa anafundishwa.
Kwa kweli sioni changamoto kwa sababu hawa watoto, ngoja nikwambie, fashion show hii itafanywa opening kwenye fashion. Yule mtu ambaye anafungua fashion show ni mtu muhimu sana. Kwenye show yangu sura ya kwanza ni mtoto na miaka 7 anaitwa Angel. Imagine mtoto wa miaka 7 anaweza kutoka kwenye stage peke yake na tunamfundisha steps anazikariri. Kwa hiyo nilikuwa na matumaini makubwa ya tasnia hii, lakini sasa imezidi kupitia kufanya kazi na hawa watoto.
Wito wako kwa wazazi ambao wanamlazimisha mtoto aende katika kada hii na mtoto anataka kwenda katika kada hii ni upi?
Mimi nimekuwa, naweza kusema nini, nimekuwa nikipigania sana wazazi wawasikilize watoto katika maamuzi ya maisha yao. Sio tu swala la elimu, hata maisha kiujumla. Kwa sababu unamkuta mtoto anafanyishwa kitu ambacho labda, yani mzazi analipia pesa nyingi, lakini mtoto hana furaha kwenda kufanya kile kitu. Mimi nasema hata kumhamisha mtoto shule, msikilize, kwa sababu kule na rafiki zake, kisha jenga ile nani, ukimpeleka sehemu nyingine, mazingira mapya.
Ninaamua kuzungumza na msichana mdogo anayeitwa Falisha. Nataka kujua ni kwa namna gani amejipanga kubadilisha dunia kuhusiana na mitindo.
Mitindo ni kazi nzuri. Kwanza inatambulisha taifa yetu. Mbili, unaweza kuwasiliana na watu wengi mbalimbali. Tatu, ni kazi nzuri kwa sababu unaonekana vizuri na una gain confidence. Hao wazazi wote wanafikiria mitindo ni vibaya, ni mizuri, nitawaonyesha wote nikitembea. Nataka kuonyesha wazazi mitindo ni kazi nzuri na inaweza kuwakilisha nchi yote duniani.
Utatizo tunaona mradi mtoto anakula, anaenda shule, akiumwa anapelekwa hospitali, it's okay. Hizo ni basics, unaona? Lakini what furaha yake, anapenda nini? Kitu gani kinampa furaha?
Wakati Khadija Mwanamboka anatoa jukwaa kwa mtoto, wewe mzazi toa jukwaa kwa mtoto wako kifamilia, ukitoe kilicho ndani yake na pia uking'arishe. Mimi ni Hadija Halifa, niko na mwenzangu
Khadija Mwanamboka.
Kwa pamoja tunasema kwa heri.
Kwa heri.